Guys, kuna video ambayo Kanyari ameweza kutengeneza ambayo imeuma watu wengi. Watu wakajiuliza, saa huyu anaongea aje matope? Imagine ile maneno ameongea in front ya watoto wake, na anataka watoto warudi kwake by fire by force, na anasema hata heri hivyo mama yao alikufa because alitoka ati kwa boma ya Kanyari akaenda akaolewa. Ati hiyo ndio sasa ilifanya ati Betty Bayo akufe. Hii imeweza kugeuza akili ya mafans. Nitawachezea hiyo video but kumbukeni hivi, before Betty Bayo akufe, kuna nyama ambayo Kanyari alichomea kwa kanisa hapo kwa madhabahu, na imeaminika kuwa hiyo ni kaa ushirikina alikuwa anafanya, alikuwa anachoma mwili ya Betty Bayo because 2 weeks after that ndio Betty Bayo akapata hii ugonjwa akakufa mysteriously. Alafu Kanyari anashinda akisema, oh, mimi najua ni hii iliua Betty Bayo. So unajua juu ni wewe ulimroga, kuna mavitu uliweka. Hebu tusikize kwa huyu mzai because hiyo video hata mimi imenishangaza sana. Ngoja tusikize huyu mjinga akiongea.
Aliyekuwa bibi yangu aliniacha na akaenda kuolewa. Baadaye alienda huko akakufia huko. Hata afadhali angekaa huko angekufa.
Ukiona kwanza wasenge huanga wanavaa hii manguo za wa Nigeria, hizi manguo refu refu za wa Nigeria, wote ni kaa wachai washirikina masaitani. You know, Kanyari tunaweza kusupport, lakini kuna upuzi ingine na ujinga, sijui ni hata ni nini, matodhi ziko kwa kichwa yako, hatuwezi support. Kuna watu wanasema oh, maybe ni depression ambayo imegonga Kanyari, oh, ndio maana koti hata inanyima Kanyari watoto. I think so, but nataka usikize venye mafollowers wa kanisa ya Kanyari nao ni wasenge. Hebu sikiza.
Aliyekuwa bibi
Ukiweza ulizwa wanapigia makofi nini? Nini amesema hapo ambayo inafaa kupigwa makofi? Nini amesema ambao inafaa kupigiwa makofi?
yangu
Wadau, huyu jamaa sijui hata tuseme aje, tuseme sijui aje.
So yeah, are you from Kenya?
Na jana Sky Victor alikuwa live kwa wenye anasema oh, Sky hatarudi live, alirudi live.
Sadly, I'm not. Everyone assumes I'm from Kenya, and I'm actually not. So like, yeah, I'm actually part Chinese and Thailand-ish. Yeah.
Alafu utapata kuna watu watareact kwa hiyo upuzi ya ati Sky Victor amesema she is not Kenyan. Kanyari na upuzi yake aliendelea kusema hii.
Na yeye anakaa na hawa watoto si kwa sababu anawapenda. Mama yao alikuwa na mashamba, akule mashamba yote na tuploti tuote amalize. Jana nimeongea na mama Betty Bayo one hour akiwa Amerika.
By the way, hii kanisa huanga wanahubiri saa ngapi? Ni swali tu hata mimi imenipata off guard. Because kila saa anaongelea oh, ex wake alifanya sijui Kindiki alienda akanyamba in public, oh, Gachagua amesema hivi, oh, sijui wanasema ni ai. Hii ni kanisa ama ni podcast? Hii inafaa kuwa another gossip podcast. Hii kanisa kazi yake ni kupatiana chai chai left right and center. Sasa anapatiana information ambayo sio necessary saa hii. Hebu
Family members aliwatupa. Sasa hii hauoni Sky kwa simu, maana simu yake ni mimi niko nayo. Nilimwambia
Ni ako na simu yake. Nimeonyesha video ya Sky akiwa live na yeye akidanganya watu, sijui yeye anakuanga half South African, Chinese and Thailand. Huh? Umesikia? Na alikuwa live Instagram na alikuwa live na simu. After Kanyari aliwanyang'anya simu, hao watoi walienda wakanunuliwa simu zingine because mboka lazima iendelee. And walinunuliwa simu na Tash Gitau. Tash wanga anawapatia vitu zenye Kanyari amewanyima. Nayo zenye Tash haezi nunua, Kanyari ananunua. Alafu anakuwa manipulated, wanamtoroka.
wewe unanisumbua akili, vitu zangu kwanza rudisha. Na nikafuga.
Oh.
Nilienda kwa hiyo nyumba ndio nienda kuangalia kama simu bado inawakaga ama haiwakagi. Nikaona inawaka, nikazima, nikarudisha kwa drawer. Mtoto
Hakuna watu waongo kaa Kanyari na watoto wake. Hiyo ni damu moja. Hiyo nao ni kitu naweza kuguarantee. Wote wanakuwa waongo kaa stima. Siongelei kuhusu Dani, but Kanyari na Sky ni waongo kaa stima. Na niko na a way of proving. Kanyari amedanganyana kwa hii video. Alichukua simu za Sky. So hawatawahi kuja live tena, na tumewaona wakiwa live. Sky na yeye akadanganyana, hakuangi Kenyan, anakuanga Chinese and Thailandish kwa simu. Wote ni waongo, wanatudanganya hivi kama wajinga. Hey. Yaani hiyo ni mbaya githemba that. But kuna mzee mmoja ambaye ameongea very wise. Nataka tusikize message yake akiaddress Kanyari na venye ana misbehave.
Njĩtagwo Ndegwa Bull na ũmũthĩ ndirĩ mũkenu ndoka message ĩno ngĩenda kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Kanyari. Kanyari niĩ tũtioyaine na ngwĩciria twanacemania tu rita rĩmwe, but rĩmwe mũndũ nĩendaga athiũrũkĩrio nĩ andũ ogĩ. Nĩ ndĩronire message yaku ira ũkiuga atĩ Betty aumire gwaku agĩthiĩ agĩkua, atĩ korwo nĩ aikarire gwaku ndangĩakuire. What a shameless statement. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe Kanyari.
Hiyo hata sio shameless statement. Mi naiona as a careless, very careless statement and very arrogant. Huh? Nyinyi mnasema shameless ati na hana hata aibu akisema hivyo. Ah, si ati hana aibu, anaongea kama mchawi in this particular video. Hiyo ni mambo gani anakuja kuongea? Anaongea kama mchawi. But nyinyi mko zile, Oh guys, please look at this particular video." Nyinyi.
Mami akuire ngwĩciria ndaiganaga kahĩĩ kau kanini getagwo Dani. I think I was around, no, I was a little bit bigger. I was around 7 years mami agĩkua. Koguo gũtirĩ mũraika wĩ gũikara na andũ. Actually where you are wagĩrĩire gũconokaga mũno ũkĩaria tondũ korwo mũirĩtu ũcio nĩ wamũtiritĩte wega na nĩ wamũigĩte ta mũtumia ndangĩaumĩte gwaku from the word go, na mathĩna marĩa wamũkorire matingĩamũkorire. That's a story for another day. Namba kendige gũthiĩ raini ĩyo no thiĩ raini ĩno. Kanyari, ngwenda mũndũ agũkinyĩre message no akwĩre atĩ ciana icio wĩ nacio igĩrĩ nĩ ciraneneha. If at all they are your children, if the DNA says they are your children and they are watching the kind of nonsense you are talking about their mother, ũkarũgama kĩgongona-inĩ ũkaria mĩario ta igũrũ rĩa nyina wa mũndũ. I want you to know Betty was not your property. Na kũraciria mũndũ ndatuĩkaga property yaku mĩaka ĩrĩa twĩnayo tene nĩ andũ nĩmeciragia no matuĩkaga property, but Betty had another office called the office of a mother. She was a mother to those children, and the children value the office of a mother that they know about the office of a wife. A wife is connected to the man because of romantic love. So because when commitment is not there, ndio mliachana. So I want you to know that mothers and children and fathers and children are connected by blood. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũkaririkanaga nĩ kũrĩ wabici ĩngĩ yatigirwo ĩrĩa ĩtangĩhota kũ replace nĩ mũndũ ũngĩ wothe, ĩtagwo ya mami. Mami ndangĩcenjio, mũtumia nĩ acenjagio, baba ndangĩcenjio, ona tũngĩreherwo ũngĩ etagwo step father, step mother. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo step wife, etagwo the current wife, the current husband. Koguo mũciari ndangĩcenjio. No tũrĩ ona mũciari angĩkuithia mwana ndariganagĩrwo nĩ mwana ũcio, no mwana nĩ okaga agaciarwo ũngĩ, by the way. No mũciari ndũngĩreherwo ũngĩ, mũndũ nĩ agĩaga mwana ũngĩ ruo rũkanyihanyiha, no mami ciana icio itingĩreherwo mami ũngĩ. They are their sensitive age ya matingĩenda kũigua ũru wa nyina ũkĩario. The mother was an angel to them. So I want you to have sense. Na kũngĩgĩa andũ me kanitha ĩyo mangĩigua Gĩkũyũ, ndikwaria Gĩthweri kana Gĩthũngũ, magwĩkĩre some sense atĩ ciana icio nĩ iraigua. In this era of social media, somebody somewhere will send the message, na ciana icio nĩ igũkorwo cirĩ ndukanĩre mũno because they thought you are going to be their safe place, no marona nĩ kũrita ũritĩte. Ndaria ũguo tondũ I'm a product of a single father. My mother died when I was young and I know the pain that I've gone through. Kwa mũndũ ũkuona Kanyari amwĩre, get sense, pata akili, utige weheri, urute kanua-inĩ gaku ũhoro wa Betty. Na waigua nĩ ũrenda kwaria ũhoro wa Betty, ĩta arata aku mũgaikara handũ mũkaria, unaongea ina kutoka, no kũrũgama mathabahu-inĩ ũkaria ũhoro wa nyina wa ciana. Ciana icio nĩ iraigua ruo, ciana icio ciĩ social media. You are not doing any good. Na nĩ
That is the best message yenye nishasikia. See you in the next one.